Mama ya Betty Bayo, kama ungependa mtoto wako ungeenda uzike mtoto wako. That's number one. Number two, hakuna pesa utapata. Ni pesa najua unatafuta hiyo yenye watu wa Amerika tulikuchangia kula, hiyo hiyo imekutosha. Mama, msichana ameshazikwa, alishakufa, tulishamzika, watu walishamzika. If you have any respect left in you, please advocate for your children to be okay. Sawa sawa. Ungekuwa mwanamke mzuri, hizi pesa ulipata hapa ungepatiana hata Kenya akina Tash wapate. But let me tell you what the law says is very clear. Tash kama alikuwa ni bibi bwana ya Betty, Tash atakuwa administrator ya hizo mapesa and there's nothing you can do. Mnataka kujitokeza sahii eti mnapenda watoto wa Betty kwa sababu mnataka pesa hizo zenye aliachiwa na serikali. Chekesha. Very selfish woman. Shame on you. Kwenda kabisa, ati unakuja kulia kwa TikTok. We, mbona hukulia vile mtoto wako alikosa pesa ya kwenda kwa hospitali? Si msichana wako alikosa pesa ya kuingizwa kwa kuwa admitted kwa hospitali? Hukulia? Ulikuwa wapi? Where were you? Where were you when your daughter was crying here? Alikuwa analia hapa, hakukuwa na pesa ya kuingia kwa hospitali. Watu walimchangia pesa, kina sijui Shiro wa GP, I don't know, Shiro wa GP, sijui nani walimchangia pesa. Why did we not see you? Ulikuwa wapi? If you are not an advocate for your daughter when she's alive, you can never be an advocate for her children. Period. That's just the truth. Hakuna pesa utapata. Pesa iko kwa trust fund, itakuwa na administrator mmoja ama wawili, and you will not be one of them. You can't change anything. Eh? Sawa. Hakuna pesa utapata. Eh? Umesikia? Ni Mkikuyu, si ndio? Mnasemanga aje waigwa ama mnasema ni wega au kwa gotire besha. Gotire besha mwana mama ya Betty gotire besha, gotire besha, my dear, gotire pesha no waigwa, eh, ni waigwa. Enda ukafanye kazi upate pesa yako. Kuna wamama wenye ni rika zako wengi hapa wanafanya kazi, sawa. We feel bad that you've lost your daughter and it is sad. Please enda ufanye kazi, utumie wakina nani pesa akina nani pesa nyumbani Sky nyina wa Feti, nyina wa Betty, eh, ni waigwa. Koma kabisa, hakuna pesa utapata kutoka kweo Kenya. Umesikia? Gotire mbesha, gotire mbesha, gotire. Hakuna. Ni pesa mnang'ang'ania ndio mnaleta hizi kelele mingi hapa. There is no money to give you. Pesa iko kwa trust fund ya watoto. Pesa zingine zenye mnatafuta hizo mtapata tu mkianza kulia machozi na marecording hapa kwa TikTok, but the rest hakuna. Kama ulipenda mtoto wako ungefika nyumbani umzike. Mm, hukufika, unasikia? Tengeneza vile unaweza ukajisimamia we mwenyewe. Watoto wa Betty ni wachanga, wanahitaji mtu wa kuwapenda na kuwasaidia na kusimama nao. That is what you should be doing. Stop talking about money at this time. Shameless woman, stop it. Na kuheshimu, sitaki kukosea heshima, ipite huko. Sawa sawa. Wanawake, wacheni kujitokeza watu kama wameshazikwa ati ndio mnaanza conversation. Huyo ndugu ya Betty Bayo eti nasikia amejitokeza ati anataka kuongea juu ya Betty. My friend, we pia utakuwa na bibi siku moja. Ngoja uoe bibi akufe, tutachamba hiyo siku. Umesikia? Tuliza kijana, sawa? Should be stop doing what you're doing. Shame on you. Mm. Ehe. Kelele ingine tena nimesikia ni ya nani? Oh, by the way, so many people are dying. My condolences to Festus Amimo Wuod Awasi, a journalist that died. I'm sorry, I was very shocked to see that he died. Poleni sana kwa familia ya Festus Amimo Wuod Awasi. Pole sana. Festus was a very good journalist. He worked with the KBC and he tried as much as he can to give us the news. So pole sana. Kuna vifo vingi zinafanyika. Niliona pia nani alizikwa. Guys, wacha niongelelee hii kidogo. Niliona Beryl alizikwa. Alafu